Chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana, kikosa leo labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana. Michakato, michakato.
I'm not stupid. Sawa. Lakini hatua unayofikia ya kunipiga mimi kofi.
Kennedy unakela.
Don't.
Yaani mtu anakupiga kutokana na wewe unakela. Kennedy ni yaani una sio nikwambiaje? Kennedy, vaa usika wangu mimi, fanya ndo wewe.
Yaani jamani, hamna jema. Yaani nyinyi mnazunguka. Ni mbona nimwambia ukweli?
Ukweli gani unaojua wewe? Kila kitu nimekwambia mimi. Lakini wewe unajifanya unajua kila kitu. Yaani akili yako sijui ina nini? Yaani unawashwa washwa tu.
Hayo machozi yako hayana thamani yoyote kwangu. Yesu mwenyewe alitoa hadi machozi ya damu, lakini sisi wanadamu hatukumwonea kabisa hata huruma hata kidogo. Tuliendelea kumsulubisha. Kwa hiyo hiyo suluba ni ya kwako, utabeba na mgongoni, msalaba ni wa kwako. Ninachotaka ni pesa yangu ifike kwa wakati ofisini ndani ya masaa niliyosema, sina jingine.
Bosi, huwezi kuniongezea labda siku kadhaa mbele hivi?
Mzee wa mitelezo. Inakuwaje? Barida.
Baridi baba. Chana katuni brother, jua mkubwa afu chana ni mama.
Unajua nikiangalia katuni na enjoy afu unajua unapata mbinu za kuwaumiza, unajua Tom and Jerry.
Kaza Tom and Jerry. Unacheka eh?
Oya, ulikuwa wapi?
Ni kwa kati hivi kwa mtoto fulani. Sababu sikia. Hiyo unavyonipa vitu na mimi nakumbuka.
Madini au sio?
Madini.
Unatembelea nyota.
Usicheke, sio mazuri nakwambia bwana.
Yapi tena?
Sio poa bro.
Niambie nakusikiliza.
Nyumba kwa nakaa zamani. Nakumbuka. Nimepita leo. Kule kufukuzwa brother, mpaka niseme hivyo basi ili
Okay, nakumbuka kwenye kwa ajili yani kule.
kwa huko brother. Bwana katoka mtoto mkali. Mtoto unajua zile anawaka yani. Hata giza bomo katika ile unamuona yani mtoto anawaka yani kama unajua zile. Mtoto njano si njano.
Dem gani?
Anawaka brother, mtoto anakaa pale sasa hivi.
Subiri kwanza. Jua unaongea fast sana. Dem gani?
Kulikoni?
Nataka uniambie mamangu yuko wapi.
Mama yako? Mama yako si ndio mimi hapa? Una mama mwingine zaidi ya mimi?
Hivi unafikiri mimi sijui? Nimeshajua kila kitu, mipango ulioifanya na unafahamu fika mamangu alipo. Nataka uniambie mamangu yuko wapi.
Unajua vile unajitoa thamani, unajitoa akili. Ina maana unajua kama mama yako alishafariki? Ifike mahali tu tunaheshimiana. Sio kila siku ukija na mudi zako za ajabu ajabu unanisumbua mimi. Unajua kama mama yako alishafariki? Halafu sikiza nikwambie kitu kimoja.
Sasa duniani kwa nikwambia nimeshakwambia fulani labda kama Mwajuma nikwambia Mwajuma fulani.
Wewe umemuona fresh?
Namuona kwa nyuma ila mbona kama namfahamu ujue ni mfupi hivi mbona kana namfahamu kana sha kumuonaga lakini sasa unajua za haraka haraka kaingia ndani.
Yukoje kule?
Nikashtuka mimi mkana namjua unajua kasha kumuona sehemu. Mtoto
Asa Didi unafeli. Sasa unashindwaje hata kunipa hata kidogo tu ile udambu ule, labda yupo hivi yupo hivi.
sasa kidogo hivi nilivyokupa inatosha. Wewe cha kufanya hapo brother, fuatilia mle ndani. Mtoto anaonekana yuko. Si unajua rangi haidanganyi ile, sio kitaulo, si unajua mela haidanganyi, ile yenyewe taulo tosha. Kapita na kwa AC tu ile pale, anawaka pale. Mnapata mawazo
Napanga mashambulizi, unajua.
ya kwenda kukumaliza.
Anyway, fresh, nashukuru kwa ujumbe wako.
Utasikia?
Tafanya utaratibu afu nitajua ni nani.
Fanya hivyo. Sasa unajua mimi nini? Hapa nimetoka kule tajiri nakwenda kwa mtoto wangu kule, unajua?
Umekamatika mzee.
Tano itapendeza, si unaelewa?
Sema kuwa makini mwanangu, kwa wana bastola wewe.
Basi kitu gani mwanangu?
Usije unakimbizwa.
Bastola zipo tu. Wewe nika wewe unafuga kila siku. Wewe pashapendeza. Kabisa niko fresh uongo. Tamu.
Sema ilabu naigonga sana mwanangu.
Kausha minye basi.
Usitake ukajidanganya kwamba wewe uko peke yako kwa mzee Francis.
Nini?
Dr. Francis ana watoto wengine lukuki. Kama ulikuwa ulijui hilo, chukua hiyo.
Unajua mwanamke ni mwongo?
Ha? Muongo? Kama hujafundishwa na mama yako aliyoko kaburini, nitakufundisha mimi. Naona adabu sasa hivi inapungua humu ndani, eh? Ni kwa sababu naona kunyamazia.
Mama nakuheshimu. Nachotaka uniambie mamangu yuko wapi. Nakupa muda.
Wewe unataka vipande vya kwetu wewe mbwa wewe. Oh. Kwa mtu anakupa jeuri eh? Wewe Vera. Vera.
Karibu. Ingia.
Hello. Mambo.
Poa. Umejia nini?
Sasa mbona kama una jazba hivyo, eh?
Nimesema hivi, umeijia nini kwangu? Naomba utoke nje.
Jina. Kwani tatizo nini?
Sina muda wa kukusikiliza, naomba utoke nje.
Hebu usifanye hivyo bana. Sawa yote yaliyopita Jina, eh? Sawa baby.
Ziggy, naomba utoke nje, nakuomba utoke nje, please, naomba utoke nje.
Hebu usifanye hivyo bana.
Naomba utoke nje. Ziggy, nafumba macho, nikija kufumbua nisikukute hapo, naomba utoke nje.
Jina.
Ziggy hapa. Ziggy, inuka. Nani? Nani? Mimi. Ingia. Ingia. Karibu.
Asante. Ehe,
Karibu kae.
Una hofu gani wewe?
Karibu tu. Amna, sina hofu, niko sawa.
Sikiza nikwambie, sijaja na shida yoyote, umenielewa? Wala sina shida na wewe. Habari za ofisini mimi nikishasema nimemaliza. Especially nakupenda sana kutokana na utendaji wako wa kazi, sawa? Kwa hiyo mimi nimekuja tu kuchukua, kuna dokumenti zangu nadhani ziko kwenye iko chumba cha katikati.
Asante.
Kesho asubuhi nahisi na meeting, kwa hiyo nimekuja kuzichukua, kwa hiyo wala usiwe na hofu.
Haina shida, ngoja nikakupatie. Chumba gani?
Si chumba hiki hapa cha katikati?
Haina shida bosi, karibu kae, karibu kae.
Gina, uwe na amani.
Naenda kufuatia bosi. Haina shida. Ngoja nikakufuatie.
Sawa?
Usijali. Bosi, ngoja sikia bosi.
Twende wote.
Sikiliza nikwambie.
Una nini?
Naomba tu ukae, nitaenda kufuatia. Wewe nielekeze tu zikoje, zipo kwenye nini? Nitaenda kufuatia. Alafu sikiza, acha nikwambie kitu kingine.
Pumzika hapa, sio ofisini.
Subiri bosi.
Gina, una nini?
Bosi, subiri nikwambie. Unajua nini? Kwanza hicho chumba sijawahi kukifungua, alafu niko chafu, sijafanya usafi. Naomba please, naomba tu njoo kae nikakuangalizia.
Wala usijali.
Hamna bosi, sio vizuri unaingia sehemu afu unakuta kuko vibaya.
Chumba nyumba ni ya kwangu, hata kama ni chafu, wala usijali. Wewe twende.
Hapana bosi, sikia.
Una nini?
Sio kuna nini? Sijasafisha kweli. Hakuko sawa. Naomba tu nisaidie tu, njoo kae alafu nitaenda kuangalizia. Hakuko sawa kabisa bosi.
Hapana, nitaenda mwenyewe.
Bosi. Naomba
Nitaenda kuchukua mwenyewe.
bosi.
Wewe, hiki chumba mbona kiki kimefungwa?
Bosi. Sijai kufungua, sijui, sijai kuangalia hata siku moja.
Hujawahi kuangalia hata siku moja? Mbona nilitoa funguo zote za nyumba nzima?
Za hicho chumba mimi sijapata.
Kweli?
Kweli sijapata. Sijapata za chumba hicho.
Sasa mbona uliniambia hujawahi kusafisha? Eti mimi kuna siku umewahi kuingia au?
Hapana, nilikuwa najua niko chafu kwa sababu sijawahi kusafisha toka nimehamia humu ndani. Kwa hiyo sijawahi kuingia kabisa kwenye hicho chumba.
Okay, sawa. Basi kesho asubuhi naomba Mungu wangu, sijui nitume mtu nani huko nyumbani saa hizi.
Nitakusafishia hata mimi ukitaka, labda utanitegezea ufunguo, nitafanya kila kitu.
Maybe sijui tuende wote nyumbani, uchukue funguo niletee kwa sababu ziko kwenye briefcase au
Niambie tu ni vitu gani. Boss, kuna kazi moja nilikuwa nataka niifanye.
anyway, basi acha nikachukue funguo afu ninaweza nikarudi mwenyewe. Nikishindwa naweza nikarudi asubuhi, sawa?
Sawa.
Haya, uwe na amani. Na kuona una haha.
Sawa boss, karibu sana.
Yaani una shida zako.
Karibu sana boss.
Haya.
Ziki, naomba uende. Boss anarudi sasa hivi, naomba tu inuke.
Wewe unakuwa kama mtoto hapa, siku yako ushapewa bwana, eh?
Ziki, sikia.
Sikiliza. Sikiza wewe.
Ziki, boss anarudi muda si mrefu.
Hebu acha utoto basi.
Bwana ngoja watoto wetu acheni ongea.
Oh. Subiri kwanza.
Dakika hii moja tu.
Unaenda wapi tena?
Nakuja, subiria.
Vipi tena, mbona unaleta begi?
Unajua nini? Ziggy. Ili begi likiendelea kukaa humu ndani itaniletea shida. Si unajua? Maana itaonekana kama vile unakuja, unajua kabisa kwamba hatutakiwi kujulikana kama mimi na wewe tuna mahusiano. Naomba tu uinuke uende nalo, sawa?
Sasa Gina, kwa nini ufanye hivyo eh? Wewe ungeliacha tu, mimi nakuwa nakuja. Sina kuja hapa.
Najua unakuja kweli mpenzi wangu, lakini anaingia kila wakati na anapitiza mpaka chumbani.
Nabadilisha.
Akivikuta hivi vitu itakuwa so fair.
Hebu usifanye hivyo bwana.
Sawa? Sio kwamba nakufukuza mpenzi wangu, sawa? Utakuwa unakuja wakati wote unaotaka. Lakini please begi nenda nalo.
Mimi nishabadilika bwana. Mtu tuwe kama zamani basi. Sasa inakuwa kama watoto.
Ziggy.
Mbona uelewi? Usiku kucha tumeongea.
Sawa, ngoja basi malize kujiandaa, natakiwa kwenda kazini. Nielewe tu, chukua uende nalo. Sawa? Mimi sijakukataa, umenielewa? Sawa.
Sawa, haina noma. Sasa niazime gari lako basi.
Ziggy bwana, hii gari mimi siwezi kukupa. Rejea kikuta nayo.
Sawa bana, kila kitu unanikwepa. Kwani Nigeria ni nani bana?
Sio kukwepa, unajua kabisa gari ni ya kwake na nimepewa mimi kutumia. Ingekuwa yangu sawa ningekupa.
Yaani sio mbaya. Basi nilashi basi, unanishusha afu unaendelea na mambo yako.
Sasa mimi namalizia kujiandaa na sijamaliza kunyoosha, nataka niingie kuvaa haraka haraka.
Nakusubiri.
Saizi.
Safi, karibu.
Asante, umeamkaje?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Siko poa maana nimechelewa na haraka ile mbaya.
Sawa, lakini vizuri kama ungepata breakfast.
Si ndo nitazidi kuchelewa kabisa jamani, yani hapa nimechelewa, yani nimejiandaa huko ndani unajua.
Tatizo umejiandaa taratibu, lakini vizuri ungepata kwanza hii alafu ukaondoka.
Ila lakini tatizo Mungu wangu we. Mayai yako wapi? Yaani mimi napenda sana mayai, laiti ungenikaangia mayai, yani ningekuwa na mtu wa maana sana.
Usijali, kwa kuwa leo umeshanifahamisha, kesho nitakuandalia.
Ah, kwani jikoni hamna?
Sasa umeshasema unachelewa. Kwa hiyo nikianza tena kuandaa utazidi kuchelewa. Kwa leo pata tu hii hapa.
Anajipata mazo kula mikate. Kiko naomba nisogezee hiyo chupa.
Usijali.
Fanya haraka.
Ah, maziwa si unatumia?
Oh. Yaani hata usiyataje maana katika vitu ambavyo sivihitaji kwenye maisha yangu ni mojawapo ni hicho. Maziwa.
Kumbe hatutofautiani eh?
Ndio maana huwa napenda sana sana kuingia jikoni mwenyewe nijiandalie asubuhi.
Mimi mwenyewe maziwa siyapendi, lakini huwa nayatumia tu inapobidi.
Si, Blue Band vipi?
Fanya hivi. Nenda afu siku nyingine tufanyaje? Nitakupeleka.
Haya bwana.
Ila kuna kitu kimoja nataka kukuambia.
Kitu gani tena?
Sijui utakubali.
Usiniambie nikununulie gorofa tu.
Wala hata sipo huko.
Niambie nakusikiliza.
Ziggy, na mimba yako.
Una mimba yangu?
Ziggy.
Yes.
Umenielewa?
Yeah, nakuelewa. Anyway basi jiandae. Sawa. Baadaye.
Yeah.
Kennedy, I love you.
Hapa mpaka niinuke tena niende jikoni huko.
Yaani kiukweli kwa kuwa leo sioni mayai, slice tu bila hata Blue Band nakula slice moja. Semi uongo. Tena samani nakula hata bila kunawa ujue jinsi gani nilivyokuwa na haraka.
Yaani waipata tu hiyo. Ili mradi tumbo liwe na chochote.
Da, umezidisha majani.
Na mtoto. Kukupendelea kote, kukuandalia kuanzia asubuhi bado tu nataka na vitu vingine jamani. Hata kusema mama asante, unanikosoa tu.
Siku nyingine.
Haya, kulaga mwanangu, usije ukapata vidonda vya tumbo.
Nashukuru kwa chakula. Nimekipenda kiukweli. Yaani chai yako leo nimeipenda. Katika chai leo namba 1.
Thank you.
Ngoja basi niwe, maana bado sijamaliza kujiandaa na vitu vingi vya kufanya. Nimechelewa. So unaona hata ninavyosweat bado niende tena nikaanze kufanya makeup upya. Naomba tu niende.
Usijali mwanangu, ukirudi mchana utakuta nimekuandalia chakula kizuri, kitamu, utakipenda na utakifurahia, sawa?
Basi fanya hivyo.
Haya.
Basi baadaye mimi naondoka jamani.
Poa, nakutakia safari njema. Ni hapa tena mpaka babake kuja kwao.
Aha, mtu mbaya.
Wa kimataifa.
Oza, anaitwa Didi.
Niambie. Poa, niambie ndugu yangu.
Fresh inakuwaje?
Ah, niko nataka niende zangu gereji.
Ah, okay.
Wapi mambo yangu hujarudi modi sasa hivi mizigo sielewi vipi yani.
Mwanangu, jana nimeenda kulala kwa yule mtoto yule.
Toto.
Jina kitu white kile. Si unajua?
Nakuelewa. Nakuelewa. Ila brother, kwa kule fresh.
Fresh.
Sasa brother, kitu kimoja unajua afu una feli unayumba kila siku nakwambia. Yule mtoto simwasibu yule.
Eh.
Ile mipango tumepanga vipi? Piga lundo. Piga lundo. Ndio mwasibu rafiki yangu siku naenda tu umetoka kwa jina brother hivyo unayumba. Mimi nikipiga lundo langu hapa nalishobokea kishenzi unanisumbua kinoma. Wewe mtoto unamlelea yule pale, si unafanya yai, sio kweli. Mimi nakuchana hivyo bro, sio kweli lakini unachofanya.
Wewe umeanza lini kunipangia mwanangu? Eh? Design kama tunaanza kuzoeana hivi. Hebu nisikilize kwanza, sawa?
Hamna kweli kitu.
Unajua wewe ni mdogo wangu.
Sawa, najua.
Alafu huwezi kuni control. Unaelewa? By the way, mimi yule demu siwezi kumpiga.
Kwa nini?
Tatafuta maboya wengine ndo nitawaumiza. Mimi yule ninaficha naye.
Shana kivipi bro? Mbona ingine tunapiga fresh tu, yule ana nini cha maana? Kipi cha maana? Sio kama mwanamke mwingine tu.
Alafu soon naenda kuitwa baba.
Nini?
Jina na mimba.
Bro. Sija kukuvunjia heshima hata siku. Leo nakuchana ukweli brother. Unapotea. Brother, unapotea. Unaona kigagani demu anakupenda, anafanya nini? Usikute wewe unapotoa bibi unaitwa baby hivyo hivyo. Brother, sasa hivi una maisha gani ya kulea mtoto hapo? Piga lundo, sisi tuende zetu kufanya kazi zetu huko, tupige fresh, maisha yaendelee. Hivyo na kwanza hizo pigo unazoleta wewe hizo brother, ndio pigo unazoleta wewe. Tunarudi kule kule tulipotoka. Afu unayumba, mimi nakuchana, wewe mkubwa mimi nakuchana. Hivyo na feli brother. Sio kweli bwana. Wewe kwa maisha gani ulikuwa nayo? Kama ndio umeshadata sio unampata mhasibu sio. Cheo sio mapenzi. Ule kesho unapigwa chini vile vile. Piga lundo mapema, twende maisha yetu. Unaona kanisa la mhasibu unayumba. Kesho anafukuzwa kazi anakuwa chokola ule pale na tunakuwa chokola kama wengine. Mimi kwanza hapa tunaona zingua tunazogo. Nanzogo mimi ndo nishakumind kama kuja kunifukuza fresh vyovyote vile mimi nakuchana. Yule demu hakufai wala nini yani brother.
Wavuta bangi leo, sio?
Baridi safi mimi naanza gereji.
Haya ambayo yamenikuta na changamoto zote hizi kwa sababu ya namna ambavyo nyinyi hamkukaa mkajaribu kufikiria vizuri hao watu ambao mnatuletea kwamba ni watu ambao wameshiba kiroho au namna gani. Si watoto wanaokuja kanisani wanalilia wana shida.
Kama umechoka kukaa hapa, rudi kwenye ile nyumba. Na ndio maana nilikuacha kule, sitaki kugombana na wewe. Na Kennedy, mimi na wewe kila siku tunagombana kwa sababu ya mambo yako. Sitaki. Ya mwisho, rudisha kila kitu ulichokikuta humu ndani. Sitaki kurudia mara mbili mara tatu. Dokumenti zote zirudishwe humu, zikae kama zilivyokuwa. Haya makochi yako sijui mapya hapa sijui nini nini, rudisha vitu vyote ulivyovikuta.
Okay, Lil Jillian, nimekuelewa. Sawa.
Michakato,